Yes, bana, asubuhi ya siku ya hivi leo pale Karume kwenye ofisi za shirikisho la soka la Tanzania TFF, urejeo wa kesi ya Feisal Salum Feitoto unakwenda kufanyika, kwa maana kwamba kesi mara baada ya maamuzi kutoka kwenye kamati ya sheria na hadhi za wachezaji, mrejeo wake unakwenda kufanyika siku ya hivi leo katika ofisi za shirikisho la soka la Tanzania. Na moja kati ya jambo ambalo limekuwa kubwa kuelekea kwenye kesi hiyo ni kile ambacho amekuwa kikizungumza mama mzazi wa nyota huyo Feisal Salum Feitoto, akisema kwa namna gani ambavyo mtoto wake amekuwa akiteseka ndani ya kikosi cha wananchi Young Africans, kufikia hatua mtoto wake inamlazimu pengine kula ugali na sukari. Moja kati ya maelezo ya mama wa Feisal Salum Feitoto, lakini wakati huo pia akitaka shirikisho la soka la Tanzania TFF kutenda haki katika kesi ambayo inakwenda kusikilizwa asubuhi ya hivi leo. Sasa mambo mengi yamekuwa yakizungumzwa na watu wamekuwa wakioji pia kwa nini siku moja kabla ya kesi mama anatoka na kuzungumza, pengine anahitaji huruma ndani ya shirikisho la soka la Tanzania TFF, ama yale anayozungumza yana ukweli, anataka kuyazungumza pengine kuweza kuingilia maamuzi ya kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kutoka TFF, ama lengo lake kubwa ni lipi? Kwa sababu imeonekana kama kuna sintofahamu in search kuhusiana na kile ambacho kinaendelea na vitu vingi vikiwa vinazungumzwa. Kama unakumbuka vizuri, moja kati ya kesi ya msingi ambayo iko hapa kati ya Yanga na Feisal Salum Feitoto, Fei yeye anataka kuvunja mkataba na kikosi cha Young Africans, na inaelezwa kwamba kikubwa ambacho kinamfanya Fei kuvunja mkataba ni ishu kubwa ya maslahi, yani milioni 4 ambazo alikuwa analipwa ndani ya kikosi cha Yanga kama mchezaji, anaona kama haimtoshi hivi, kwa alikuwa yuko tayari kuvunja mkataba, lakini Yanga wenyewe wanasema kwamba mchezaji bado wana mkataba naye, ni mchezaji wao mpaka kufika msimu mwaka unaokuja, kwa maana mpaka 2024. Sasa mambo mengi yamekuwa yakizungumzika hapa. Maamuzi ya kesi ya kwanza yalitoa uhalali kwamba Yanga wana mkataba na Feisal Salum Feitoto, lakini Fei pamoja na wanasheria wake wakaona kwamba bado kuna nafasi ya kuhitaji urejeo wa hukumu yao, kwa maana kwamba kesi irejewe kusikilizwa ili mwisho wa siku wapate maamuzi ambayo wao wanastahili kuyapata kwa kile ambacho kimsingi wao wenyewe wanakiona, lakini katika uhalisia tayari adhabu ilishatolewa kwanza. Tunasubiri kikao ambacho kinafanyika pale Karume, Dar es Salaam siku ya hivi leo kwenye ofisi za shirikisho la soka la Tanzania TFF ili tuweze kujua nini ambacho kimsingi kitakwenda kujiri kwa namna moja ama nyingine katika marejeo ya kesi hiyo. Nafikiri ni story ambayo imekuwa kubwa sana, lakini sisi VOT Media tuko hapa kuhakikisha kwamba tunakupa kile ambacho kinajiri wakati huu kesi inakwenda kusikilizwa asubuhi ya leo, lakini majibu ya kesi yakitolewa, sisi tutakuja hapa kukujuza kuhusiana na nini ambacho kimeamuliwa na kamati ya sheria na hadhi za wachezaji kutoka shirikisho la kabumbu hapa nyumbani Tanzania. Cha kufanya ni kusalia na sisi, like, comment, share na ndugu jamaa na marafiki, lakini pia subscribe channel yetu, na inawezekana pia ukatani on notification ili uendelee kupata kile ambacho ni bora kulingana na mambo yanavyozidi kusonga mbele. Naitwa Nodha Mstaarabu Jacob Mlai, enjoy, endelea kusalia na sisi.